Ndui ni ugonjwa hatari sana kwa kuku. Sasa leo hii kwenye hii video nitakwenda kukuambia jinsi ambavyo unaweza ukatumia dawa ya meno ili kutibu ugonjwa wa ndui. Lakini pia nakukumbusha unaweza ukajiunga na kundi letu la WhatsApp kwa ajili ya mafunzo ya namna ambavyo unaweza ukafuga kuku vizuri kabisa. Kule tunatoa namna bora ambavyo unaweza ukalea vifaranga ili upunguze vifo kwa vifaranga wako na uweze kupata faida vizuri kabisa, na namna ambavyo unaweza ukalea kuku wenye afya kubwa sana. Na kwa mfano ukipata baadhi ya vitabu vyetu kama huu ugonjwa wa ndui, kwa mfano kwenye kitabu cha Safari ya Ufugaji, lakini pia kwenye kitabu cha Tiba za Asili, huu ugonjwa tumeuelezea vizuri kabisa namna ambavyo unaweza ukaukinga kwa tiba za asili. Manake mara nyingi sana huwa ninaona huu ugonjwa unatoa chanjo siku ya 35, lakini kwa bahati mbaya unakuta kwamba huu ugonjwa unashambulia kuku vifaranga wakiwa wadogo kabla hawajafikisha hizo siku. Kwa hiyo inakuwa ni changamoto kubwa sana. Njia pekee ya kwanza kabisa unaweza ukatumia hizo tiba za asili, lakini pia hapa nitakwenda kukueleza namna ambavyo unaweza ukatumia dawa ya meno kuweza kutibu huu ugonjwa kama umeshatokea shambani kwako, namna gani unaweza ukawatibu kuku wako. Nadhani White Dent ni dawa maarufu sana kwa ajili ya kutibu huu ugonjwa, wa ndui ambao mara nyingi huonekana katika namna mbili. Kwanza kabisa vidonda kwenye hizi sehemu za ukonga, na pili muda mwingine kama hivi unavyoona machozi na baadhi ya vidonda. Sasa huu ugonjwa ukishakwisha kutokea shambani kwako, unaweza ukautibu kwa kutumia White Dent kwa kupaka kwenye hivyo vidonda. Hii dawa ya meno itakusaidia sana kuponyesha hivyo vidonda kwa haraka zaidi, kuvifanya hivyo vidonda viweze kupona. Lakini kumbuka kwamba bado utakuwa ndui yenyewe kabisa hujaitibu vizuri. Kwa hiyo ili kuweza kutibu ndui mara nyingi, na ukumbuke kwamba kabla hujapaka kwenye hivyo vidonda, inatakiwa uvisafishe kwa kutumia maji ya vuguvugu na chumvi ambayo yamechanganywa na chumvi. Usafishe vizuri, kisha ndipo uje upake hiyo dawa ya meno kwenye hivyo vidonda. Lakini pia kwenye mchanganyo wao wa maji utawawekea majani ya aloe vera. Utawekea majani ya aloe vera kwa sababu huu ugonjwa wa ndui ili uweze kuutibu vizuri unahitaji vitamini A kwa wingi, na haya majani ya aloe vera bahati nzuri yamekuwa na vitamini A kwa wingi sana na ni tiba nzuri sana kwa magonjwa ya virusi. Kwa hiyo utachukua majani ya aloe vera matatu utaweka kwenye maji lita 10 na kisha utakuwa unawapa kuku wako. Kwa hiyo hivyo baada ya muda utakuta vidonda vile vimepona, vimeanza kupona. Hii dawa ya meno haina madhara, itumie mpaka vidonda vitakavyokuwa vinapona. Sio kwamba utaitumia siku 3 au 4 kisha utaiacha. Baada ya sisi KingoFarm kuumiza kichwa kwa muda mrefu sana, kuna maswali mengi sana tulikuwa tunajiuliza kwa nini wafugaji wengi sana wanakimbia kufuga hawa kuku wa nyama broiler. Hivyo tukaingia kufanya utafiti kwa baadhi ya watu, lakini tukagundua kwamba wafugaji wengi sana wanakimbia kufuga broiler sababu ya hasara. Wanapata sana hasara kwenye kuwafuga hawa kuku kwa sababu bajeti yao ipo tight sana, na kinachotokea ni kwamba soko lao lipo chini sana. Unakuta maeneo mengi hawa kuku wanauzwa shilingi 7,000 hadi 6,500 msimu mwingine. Na gharama za uleaji kama nyinyi wenyewe wafugaji wa broiler mkiwa mashahidi, usipokaa sawa zinafika hadi shilingi 8,000. Sasa tukaja na hiki kitabu ambacho unakiona hapa. Bwana, hiki kitabu kina madini sio masiala. Hichi kitabu kina vitu vingi sana, kinawaelezea hawa kuku broiler kiundani zaidi. Yani humu ndani humu bwana, Kuna hints nzuri sana, yani siku ya kwanza, yani unapewa maelekezo ya kumlea kuku wako tokea siku ya kwanza mpaka unamuingiza sokoni akiwa na uzito stahiki, uzito mkubwa. Yani hichi kitabu mimi naweza nikasema namna ambavyo tumekiandika bwana, hata ukisema hao kuku wako wauze shilingi 5,000 bado utapata faida, kwa sababu kitu kingine ambacho pia tumegundua ni kwamba wafugaji wengi unakuta kwamba wanapoteza kuku wengi sana kwenye ile safari ya uleaji. Kuku wengi sana wanakufa au wanapata changamoto kubwa sana za magonjwa ambazo zinawapelekea kununua dawa, yani pesa zao nyingi sana wanazitumia kwenye dawa. Kwa hiyo hili tatizo humu tumeliondoa kabisa kwa kukupatia mchanganyo mzuri, tiba sahihi za asili kwa ajili ya vifaranga na tiba sahihi za dukani kwa ajili ya vifaranga, vyakula sahihi ambavyo unapaswa kuvitumia unapofuga hawa kuku. Pia humu ndani tumeainisha makampuni, namna ya kupata kampuni bora kabisa ambalo litakuuzia vifaranga ambao watakuwa hawana changamoto. Na yani kuna vitu vingi sana ambavyo vipo kwenye hichi kitabu. Cha kufanya wewe ni kuweka tu oda yako. Bado kidogo hichi kitabu kinatoka, kipo hatua za mwishoni kabisa, tunakimalizia malizia kukikamilisha. Kwa hiyo ni ukiweka oda mapema utakipata mapema sana. Yani kipo, tunaweza tukasema kimefika hatua ya kama 90% hivi, bado kidogo kitatoka. Kwa wala msijali. Wanafamilia wa KingoFarm wameshaanza kukiwekea oda hichi kitabu hiki. Hiki kitabu ni kizuri sana. Kwa mfugaji yeyote yule unapaswa kuwa nacho, hata kama ufugi broiler. Humu kuna mambo ambayo haya ukiyatumia kwenye kuku wa kawaida basi utafanikiwa sana. Kwa mfano wale ambao wanafugaga saso kwa ajili ya nyama, wanafuga makroila kwa ajili ya nyama, ukikitumia hichi kitabu utauza wale kuku sawa kabisa kama vile ambavyo unawauza broiler.